Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. Hii ni part 3 ya trade volatility index kwa strategy hii, then utakuja kunishukuru. Hii ni trades ambayo nimeiweka asubuhi ya leo na nimetumia concept ya premium and discount kupata hii setup. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo premium and discount inafanya kazi. Sasa wote tunajua zile concept za impulse and correction, impulse. Kwa mfano hapa hii kutoka hapa mpaka hapa ni impulse, correction, impulse. Then baada ya impulse inafuata correction, alafu impulse itaendelea. Sawa? Sasa nataka kutumia hii concept kwa kutumia, nataka nielezee concept ya discount and premium. Sawa? Sasa discount and premium ni lazima utaielewa kwa kutumia concept ya Fibonacci. Fibonacci inapima retracement. Retracement ni sawa na correction. Sawa? Tulisema kwamba ule upande ambapo market inakuwa inafanya displacement au ule upande wa market ambao unatengeneza fair value gap. Sawa? Nadhani fair value gap nimeelezea. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, kuna video nyuma kama mbili au tatu unapaswa kuziangalia, then ndio uje kuangalia video hii. Zimeandikwa title hii Trade Volatility Index 75 kwa strategy hii, utanishukuru. Sawa? Sasa hapa tayari kuna impulse, sawa? Tayari kuna impulse, kuna correction, kuna impulse, kuna correction. Sawa? Na kumbuka nilielezea concept kwamba market inapokuwa ina trade inachukua outside liquidity, sawa? Baada ya kuchukua outside liquidity inakuja kuchukua inside liquidity, sawa? Sasa kwenye inside liquidity ndo tunazongelea hizo fair value gaps na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo nitafundisha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka apply hiyo fair value gaps na hiyo premium discount. Sawa? Nitatumia Fibonacci. Sasa kupata Fibonacci retracement unakuja hapa kwenye settings, unakuja hapa kwenye add objects, unashuka chini mpaka upate Fibonacci retracement. Ukiclick itatokea kama hivi kwenye screen, sawa? Sasa hapa mimi kwa sababu nataka kuwaelezea, ngoja kwanza nisogeze huku. Itatokea kama hivi, sawa? Itakuwa ina point tatu. Point tatu tu ndo ambazo nitatumia kwa strategy hii. Point ya kwanza ni hii 100 au nyingine zinakuwa ni moja. Point ya pili ni hii 50 ambayo inakuwa inagawanya kati. Point ya tatu ni hii sifuri. Sasa mara nyingi concept hii ya premium and discount unaweza ukaelewa kwa kuangalia hii picha. Kumbuka impulse labda imetoka hapa chini ambapo kumeandikwa start mpaka hapa juu kulipoandikwa end. Hiyo ndio impulse. Ina maana impulse inapokuwa inaisha, inachofuata ni correction, kwamba market imetoka imeshachukua liquidity za nje, outside liquidity, then inashuka ndani kuchukua liquidity ya ndani. Kumbuka nimeelezea kwamba inside liquidity ndio zile fair value gaps na order blocks. Hasa market inapokuwa inakuja kwenye order blocks, ni order blocks gani nzuri za kutrade au ni fair value gani nzuri za kutrade? Sasa Fibonacci inakuwa imegawanyika, tumeigawanya Fibonacci katika sehemu tatu, kwenye 100, kwenye 50, kwenye zero. Mara nyingi the best place ya kuchukua order nzuri kwenye hii strategy ni kwenye discount areas. So kama unatafuta fair value gap au order blocks, make sure kwamba hizo order blocks zinapatikana kwenye discount areas. Zikisha kuwapo kwenye discount areas, ina maana inakuwa ni setup nzuri za kutrade kwenye soko. Sasa twende kwenye application yake. Kwenye application yake ndo hii chart hapa ambayo unaweza ukaiona kwamba market imetoka hapa chini, sawa. Market ilianzia hapa, ilitoka hapa juu mpaka hapa chini. Ilivyotoka hapa chini ikafanya correction, sawa. Lakini kulikuwepo kuna fair value gap hapa ambao ulikuwepo kwenye premium area, lakini unfortunately ni kwamba hili hapa kulikuwa na hii fair value gap, sawa. Lakini market ilivyokuja kuchukua inside liquidity hakuichukua hii fair value gap, sawa. Lakini hiyo impulse ikawa imeondoka, ikawa imeanza impulse nyingine ambayo ndo hii hapa ambayo na trade sasa hivi, mpaka sasa hivi ndo market ina trade, sawa. Ukiangalia hapa kwenye hii impulse kutokea hapa chini mpaka hapa juu, utagundua kwamba hii ni 100, 50 hii hapa na sifuri sifuri hii hapa, sawa. Then kama sifuri sifuri hii hapa, ina maana Premium areas ni hii hapa chini ya 50, kutoka 100 mpaka 50 ndo premium area, na mara nyingi ni vizuri kutafuta setup kwenye eneo la premium area. Nikaa nimetafuta kuna fair value gaps au order blocks, nikaziangalia nikaiona hii hapa. Naomba niichore vizuri, naomba nisogeze hii hapa ili iwe rahisi. Ukiangalia hapa kuna fair value gap na hapa okay, ngoja kwanza nitoe fair value, ngoja nitoe kwanza hii ili kwamba isichanganye, na hii nisogeze. Fair value gap iko hapa. Ukiangalia hii impulse inayoanza hapa sasa hivi, inamaanisha kutokea hapa fractal ya hapa mpaka hapa juu, fair value gap ni hiyo hapo. Kama fair value gap ni hiyo hapo, that means ningekuja ku apply Fibonacci retracement ili nione kwamba hiyo fair value gap ipo kwenye premium au iko kwenye discount. Ki apply kutokea hapa kwenye hii fractal ya chini mpaka hapa juu, utakuja kuona kwamba hii fair value gap iko ndani ya discount areas, sawa, kwa sababu 50 ndo hii hapa katikati. Sasa hii iko eneo la chini kidogo ya discount area, kwa that means that's the very good setup ya kutrade. Kama ni very good setup ya kutrade, I think we can trade it kwa sababu ni setup nzuri, na ndio maana nilikuwa nimeweka order ya kutrade katika eneo hilo. So narudia tena zile step kwa rahisi. Tafuta impulse, na njia rahisi ya kutafuta impulse, angalia hizi fractals. Fractals nadhani hapo ziko very clear. Ile ukiona fractals zinatokea fractals fupi na ndefu, ile ndefu ndio inakuwa ndio impulse. Kumbuka pia nilisema kwamba ule upande ambapo market unatengeneza order blocks na fair value gaps ndio upande wa impulse. Kwa kama ndio upande wa impulse, na maana kwamba kwenye hiyo impulse tafuta fair value gaps au order blocks. Ukipata i mark, ndio maana mimi nimemark kwa kuweka hii hapa box. Baada ya kuweka hii hapa box, chukua Fibonacci retracement yako, apply kwenye ile eneo la impulse. Angalia correction kwamba ita correct mpaka ngapi. Kama fair value gaps au order blocks au chochote ambacho nakiangalia kwenye soko kipo kwenye discount, na maana ni setup nzuri ya kutrade sokoni. So thank you. Kama swali zaidi ni check kwa namba yangu ya WhatsApp 0753353864 na jisajili na broker wetu Derivs. Kutaka link ni check pia WhatsApp kwa namba hiyo niloitaja. Nikupe link uweze kufanya registration ili uweze kuwa na uwezo wa kujoin kwenye group yetu ya Derive ili uweze kupata tips, uweze kuwa rahisi kuuliza maswali na sometimes tuna share setups za kutrade kwa kutumia strategy mbalimbali katika volatility index market. Thank you and have a good time.